Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na akatuumba sisi, na vile vile ningependa kumshukuru promoter wangu Element Entertainment alioandaa hii fight na kufanya mpaka hii imekuwa kutokea mkanda wa PST. Na kingine ningependa kupeleka shukrani nyingi sana kwa brother Omari Kimweli champion, nadhani hamna asemfahamu. Na vile vile ningependa kupeleka shukrani nyingi sana kwa mamangu mzazi popote alipo Bi Aisha. Na vile vile ningependa kupeleka shukrani nyingi sana kwa makocha wangu pale Mgulani JKT, na wakiwepo akina kocha Mazimbo, akina kocha Maneno na akifuatiwa na kocha msaidizi Said Off. Na vile vile ningependa na kushukuru mpaka nafika hapa, kuishukuru management yangu, kumshukuru brother Maleka na brother Dominiki kwa ujumla wote wa kufanya mpaka mimi kufika hapa. Zote ni shukrani zote nazipeleka, na mpaka dakika hii naona time inachelewa, kwamba naona hata kikuwa sasa hivi Baina Mazola hawezi kuniambia chochote. Baina Mazola ni bondia ambaye kwamba muda wake umeshaisha. Kesho namwambia Baina Mazola, yes Simba, yeye atakuwa Simba jike, mimi Simba dume. Kesho tunakutana mbugani, alafu kazi ataiona Baina Mazola, mwisho wake umefikia. Wana wa Manzese, yani muelewe, yani mjue Haidary Mchanjo anakuja upya na tunaanza ngumi kufungua ukurasa upya, kwamba siongei mengi sana, sina mengi sana, ila ningependa kupeleka shukrani nyingi sana kwa Element Entertainment promoter yangu, na pia namwachia Mwenyezi Mungu Allah aliniumba mimi na akanifanyia kipaji nifike hapa, kwamba kuna watu tayari wanajikuta wao Mungu watu. Hasa wasikilizie miziki kesho. Mazola hawezi mimi, Baina Mazola mimi kesho tampia kama nimemkodi kwa ufupi. Yani kwamba muelewe hivyo, yani mashabiki muelewe hivyo, yani Manzese namstopisha ngumi Baina Mazola mwaka wake, yani muda wake umeshaisha. Yani muda wake umeshaisha. Yani eleweni hivyo. Yani eleweni hivyo. Haidary Mchanjo hapa naongea, timu Nyuki Blue Fire. So unajua nyuki ukutana nao lazima utoke manundu, au ukutana na upupu lazima ukuashe. Kwa hiyo kesho nahakikisha kwenye ulingo lazima nimuashe. Kwenye ulingo kesho lazima nimtoe manundu. Yaani nitampiga kama nimemkodi kesho. Naona dakika zinaisha mpaka sasa hivi. Mimi ni bondia professional, alafu nina uwezo kwenye game, yani sijaanza kupigana leo kwenye hizi ngumi. Nadhani mashabiki zangu wananifahamu, wananijua. Kitu nitachomuonesha Baina Mazola, hizo pointi zake, sijui kilo zake, hizo huko huko. Yani mimi siangalii kilo, siangalii nini. Mimi naangalia mapungufu yake, ndio kesho ninapompigia mimi. Na namwambia tena Baina Mazola, namwambia tena Baina Mazola, kesho namng'ata. Ang.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mfungo huo mwezi wa Ramadhani nafunga huko, nafanya mazoezi mpaka tarehe ya leo niko sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Anaomba kwa Mwenyezi Mungu hata tarehe ya kupigana kesho nayo atulinde hivi hivi, mechi ifanyike kweli. Japo nafunga, japo nafanya kila kitu, lakini nawaahidi mashabiki zangu au ndugu zangu, huyu Haidary Mchanjo anatapatapa, mshaona kabisa kama kajua kabisa anapokofia wapi. Yaani nawaahidi ndugu zangu, japo wanasema knockout haiongelewi, lakini mimi nakwambieni kabisa ni kesho Haidary Mchanjo tunamla mapema. Raundi ya kwanza tu. Yaani vita zinaanza. Bwana nilipopita mimi sio padogo wala ni mwenyewe Simba huyo songelele. Mdogo wangu akanyaga. Nitamuonyesha kama kaka yake. Mimi ndo Simba Mazola.
Anasema naye amekuja vile vile kukukalisha.
Bwana, kesho sio mbali wala nini. Naombeni mashabiki zangu mje kwa wingi, mje kuangalia kazi.
Umemwandalia nini kesho?
Bwana, umeandalia kipigo kizuri tu. Cha kile kile cha puti, kile kile kinaendelea kipigo chake.
And we came from Australia on Sunday. I think it's going to be one of the biggest fights ever happened here, promoted by Emet Entertainment. This has been prepared since February, so we think it's going to be a great fight. The way in today, we see a lot of massive people here turn up for support. I think I have to also thank Tanzania for the opportunity they gave to us to come here with my daughter to make this fight possible. I think from here on, we're going to put a big fight in this country to be one of the sport capital in Africa. I think we can work together with Omar to make it happen.
Ni bingwa wa WBC Silver World Title. Kwamba ni yangu nataka kuendeleza vijana wenzangu, na ndio maana pia nimewaleta watu kutoka Australia ili waje hapa kupromote. Jambo kubwa ambalo nataka ni promote mechi hii ni kutokana na weight ndogo. Weight ndogo hapa Tanzania haipewi sana kipaumbele, lakini tuna mabondia wazuri sana ambao ni weight ndogo. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba ni former world champion WBC Silver World Title. Kwa nataka atokee Mtanzania mwingine awe bingwa wa WBC, aidha iwe flyweight, bantamweight, featherweight, lightweight, kwa sababu weight ndogo hazichukuliwi sana maanani. Watu kila promoter hapa Tanzania anaangalia weight kubwa. Kwa mimi nimekuja Promotion yangu nataka na focus sana kwa weight ndogo ili niwasaidie wenzangu wafike kama nilivyofikia mimi.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.